Polisi mkoa wa Njombe inamshikilia Baltazari Sonyonda miaka 33, mkazi wa Iwungilo kwa tuhuma za mauaji ya Mariam Clarence Ndindile miaka 50 yaliyotokea tarehe 18 mwezi wa 11 2024 saa 3:30 usiku. Uchunguzi wa tukio hili ukikamilika, mtuhumiwa atafikishwa mahakamani. Tukio la nililolizungumza la huyu Baltazari ambaye ni mkazi wa Iwungilo ambaye alimuua mtu anafahamika Mariam Clarence Ndindile. Sababu kubwa ya tukio hili ni wivu wa mapenzi. Huyu mtuhumiwa na huyu marehemu si kana kwamba walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, ila huyu mtuhumiwa amekuwa mara kwa mara akiwa anamtongoza huyu mama. Maana ukiangalia hata umri wao ni tofauti, mama ana umri mkubwa tofauti na yule. Kwa hiyo kutokana na kuzungushwa kule siku hiyo ya tukio, yeye inaonekana kulikuwa na confrontation, alifanya tukio ambalo sio zuri sana la kuweza kumuingizia mkono katika sehemu za haja kubwa na kuweza kunyofoa kipande cha nini cha utumbo, kitu ambacho ndio kilipelekea mauaji ya hilo tukio. Lakini jeshi la polisi mkoa wa Njombe linamshikilia Neema Nixon Wikechi miaka 21 kwa tuhuma za kumjeruhi vibaya mume wake sehemu za siri kwa kumkata na kitu chenye makali, tukio lililotokea tarehe 25 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 11 alfajiri mtaa wa Idundilanga. Majeruhi amepatiwa matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara tukio hili litakapojitokeza. Lakini sababu kubwa ya tukio hili ni masuala ya wivu, ugomvi katika familia na masuala mazima ya wivu wa mapenzi, kwa sababu mwanaume ana mwanamke mwingine ambaye anaishi naye. Lakini katika kukabiliana na uharibifu wa miundombinu ya taasisi za serikali, jeshi la polisi mkoa wa Njombe linamshikilia Solanusi Julius Kawoga miaka 49, mfanyabiashara, kwa kupatikana na lundo la vipande vya nyaya zitumiwazo na shirika la umeme Tanzania TANESCO. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara upelelezi wa shauri hili utakapokuwa umekamilika. Lakini vile vile jeshi la polisi linapenda kutoa ufafanuzi wa tukio la mabinti wawili wa miaka 10 na mwingine wa miaka 7 kubakwa na baba yao wa kambo huko katika mtaa wa Magegele Makambako. Tukio hili liligunduliwa na bibi wa madhula, kwa maana hao watoto, tarehe 18 mwezi wa 9 2024 majira ya saa 9 mchana. Bibi yao huyu anaitwa Regina Octaviani Mgeni ambaye ana umri wa miaka 46, lakini yeye ni mkazi wa kijiji cha Ikelu. Kwa watoto hao walikuwa wamekwenda kwa bibi yao likizo fupi. Wakiwa kwa bibi yao kule, walianza kumweleza kwamba baba yao ambao anaishi na mama yao, wakati mama anakuwa amekwenda kwenye mihangaiko ya kutafuta riziki na masuala mengine ya unywaji wa pombe, baba amekuwa akiwaingilia wale watoto mara kwa mara. Kwa taarifa hizi zilivyopatikana, bibi alitoa taarifa kituo cha polisi na msako ulianza mara moja, lakini bahati mbaya huyu mtuhumiwa alitoroka. Lakini jitihada zilifanyika kwa kuwafikisha watoto hao wawili ambao wanasoma shule ya msingi Magegele katika kituo cha afya Makambako na waliweza kufanyiwa vipimo. Ugunduzi uliobainika baada ya hapo, ilionekana watoto hao wamepata maambukizi ya VVU, na kulingana na mazingira ambao watoto wamekuwa wakiishi ambao ni hatarishi, jeshi la polisi limeshirikiana na watu wa ustawi wa jamii na wameweza kuwaweka watoto hawa katika kituo ambacho ni salama kilichopo wilaya ya Makete, kituo hicho kinafahamika kama Bulongwa, katika kijiji hicho cha Bulongwa ambacho kinatunza watoto ambao ni yatima. Kwa watoto hawa kwa hivi sasa wako kule na tunaendelea kumtafuta huyu mtuhumiwa. Atakapopatikana na yeye atafikishwa katika mikono ya dola. Lakini kwa upande wa mafanikio mahakamani, jeshi la polisi kwa kesi zilizofikishwa mahakamani hasa katika matukio ya mauaji na kubaka limekuwa na mafanikio yafuatayo.
Kuna mtu ambaye amefahamika kwa jina la Amani Shadrack Mbilinyi. Huyu alikuwa na kesi ya mauaji yenye namba 26 ya mwaka 2022. Mtu huyu alipatikana na hatia ya kutenda kosa hilo la mauaji tarehe 29 mwezi wa 11 2024 na kuhukumiwa na Mahakama Kuu kunyongwa hadi kufa. Lakini kuna mtu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Joyce Machia Seni. Huyu naye alikuwa na kesi ya mauaji yenye namba 13139 mwaka 2024 na yeye alipatikana na hatia na kuhukumiwa siku ya tarehe 29 kunyongwa hadi kufa. Lakini kuna mtu ambaye anafahamika kwa jina la Emmanuel Masanja Shiwa. Huyu alikuwa na kosa la mauaji la mtu ambaye anaitwa Tale ambao lilitendeka hapa Njombe kwa kumchoma kisu. Mtu huyu amepatikana na hatia ya kosa dogo la kuua bila kukusudia na Mahakama Kuu ya Tanzania imemhukumu kifungo cha miaka 9 jela. Lakini kuna kesi nyingine ambayo inawahusu watu watatu. Kuna mtu anaitwa Flora Paulo Ngimba, lakini kuna mtu anaitwa Adegunda Solanus Mwinuka na Sales Natalis Mwinuka. Hawa nao walikuwa na kesi ya mauaji namba 22760 ya mwaka 2021 na hawa wamepatikana wote na hatia na kuweza kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa siku ya tarehe 25 mwezi wa 11 2024. Lakini kuna mtu mwingine ambaye amepatikana na hatia ya kosa la ubakaji, anaitwa Stanley Lutumo. Yeye alitenda kosa hili huko katika wilaya ya Wanging'ombe na amehukumiwa kwenda jela miaka 30 jela kwa kosa la ubakaji kwenye kesi namba 6799 ya mwaka 2024. Kwa upande wa usalama barabarani, elimu imeendelea kutolewa kwa madereva na wamiliki wa vyombo vya moto pamoja na wananchi. Jumla ya makosa 6390 yalikamatwa, madereva 8 walipewa onyo na makosa mengine yalilipiwa faini. Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linatoa wito kwa wananchi na wakazi wa mkoa wa Njombe kuchukua tahadhari kwa msimu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya wanapokuwa barabarani, na linawataka madereva kuzingatia sheria ikiwa ni pamoja na kujiepusha na vilevi wakiwa wanaendesha magari. Pia linatoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za kukabiliana na uhalifu na wahalifu. Nashukuruni sana.